يحلو المديح لسيد الأكوان وغدا كشهد يشتهيه لساني، والشعر يزدان المحافل باسمه فهو الجمال لحلة الأوزان. شهر الربيع أتى وفاح عبيرها تلك الزهور بأجمل الألوان، وتظل تعبق باسم أحمد في الورى لا عطر أزكى من بني عدنان. Kwa hakika niko mbele ya jahabidha, ulama, wazee wangu, wanafunzi wenzangu, yani yajizu alkalam au lisan an nutqi, lakini za kwenda kule kule, antaqa Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa nataqa bihamdihi salatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kwa kuwa yazungumzwa tarikhi, nitazungumza tarikhi aliyozaliwa Mtume, lakini kabla ya hapo nataka kuwapatia bishara ya ndugu zetu mawahabi kama alivyozungumza Said Abdul Qadir Al-Ahdal, kwa kuwa hawajafanya mujadala wakashindwa. Sisi tulifanya mjadala mwaka 2009 sehemu ambayo kwamba ilikuwa ni London, na wale tuliofanya mjadala baada ya miezi miwili walifukuzwa ile sehemu walikuwa wakifanya mihadhara mjadala kama ile, na wao wenyewe hutusikia. Kisha mwaka 2013 tukafanya mjadala na Sheikh Abdurrahman Ad-Dimishqi. Ukimwandika huyu hujulikana sana, ni Mlubnani. Huyu hakuchukua hata mwezi, wiki moja alifanywa tarhib, na tulifanya mjadala ndani ya msikiti wa Kiwahabi, na baada ya pale tukapata tarhib sisi kuhudhuria msikiti kama ule. Sehemu ya tatu tulifanya mjadala Holland mwaka 2013 14, walikuwa waleta tashkiki na tashtiti kuhusu masala ya maulidi, lakini alhamdulillah kutoka wakati huo mpaka sasa hivi kuna maulidi. Hivi nilivyoondoka ilikuwa maulidi yafanywe Oktoba, lakini yatacheleweshwa tufanye Novemba insha Allah, ili tupate kuyafanya maulidi kama hayo. Kwa maana hiyo ni bishara tatawala katika habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika kutetea maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamuhu alayhi. Nikiongezea juzi katika huu mjadala uliofanywa, ijapokuwa baadhi ya ndugu zetu wapenda tusiyazungumze, ni kweli na kila mmoja na wijaha yake, inna sa'yakum la shatta, kila mmoja huwa yuko katika nyanja zake. Kuna masala ambayo kwamba yaliyopitika katika mjadala kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ukifanya tatabu'i za akhtai zilizotokea za zile ibara zilikuwa maanake takhunuhum alibarat yake ndio zikisema urongo, lakini asidqu la yakdhibu. Halafu ikaenda kwa yule mwenye kuandika akatumia neno tahaqqaqa sidq, ilikuwa sidquhu ndio sawa, lakini kwa sababu ukweli ule hauko na yeye akasema tahaqqaqa sidqahu, kwa sababu ule ukweli uko kinyume na yeye. Ukisonga mbele ikapatikana khatu imeandikwa kad yakdhibu saduku, nayo pia ikamkhini, yani lafdhan wa kitabatan takhunuhum alibara, kwa kuwa wao wako kinyume na ukweli, basi ule ukweli wasema usinitumie mimi,
Salieni Mtume.
lakini mpaka mwisho ikaja katika taaliqan ya yule mmoja akasema waqul jaa al haqa, ikakataa akasema mimi siko na wewe, wazahaqa albatila. Kwa hiyo hizi zaonesha wazi ni karama, kwa kuwa watu wa maulidi wataka kukuwepo haki, kuna watu wa maulidi mpaka ibara za wachagua watu, kwa kuwa msitutumie sisi, hizi sio ibara zenu. Hata aya pia ikafanya inkari